Mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara, na kwenye taarifa inayofuata kuhusiana na akili mnemba ama AI ni kuwa shirika la kukabiliana na uhalifu wa mtandaoni na la The Africa Cybersecurity na wakfu wa AI limezindua mpango wa mafunzo kuhusu teknolojia zinazoibuka kama vile akili mnemba, likilenga kujenga uwezo wa biashara ndogo na kadri humo nchini kutumia fursa ya uvumbuzi huo kujiendeleza. Afisa mkuu mtendaji Evalyn Oloo amesema mafunzo hayo yanalenga kuwezesha biashara ndogo na kadri humo nchini kujifahamisha na mabadiliko ya teknolojia yanayochipuka. Kwa maelezo zaidi ni katika kapu letu la biashara.
Biashara ndogo na za kadri hapa nchini zinakabiliwa na changamoto mbalimbali, miongoni mwazo ulegevu katika kukumbatia teknolojia, hali inayozigharimu fursa za kujiendeleza. Na katika jitihada za kujaribu kurekebisha hali hii, shirika la kukabiliana na uhalifu wa mitandaoni Africa Cybersecurity na wakfu wa AI zimezindua mpango mahasusi wa kujenga uwezo wa kibiashara katika masuala kama vile kazi, mauzo na hata usimamizi wa fedha, miongoni mwa mengine yakilenga biashara ndogo na za kadri.
School specifically, we have tools for SMEs to do audit, to see if they're AI ready, and if they're ready, we have a whole array of products that they could leverage on to increase sales in terms of sales and marketing, to streamline their HR, cut costs of recruitment, to support in research and development.
Wakati huo huo, halmashauri ya kudhibiti sekta ya bima humu nchini IRA imetoa onyo kali kwa mawakili wanaojihusisha katika kile imetaja kuwa ukiukaji maadili wa kitaaluma. Kwa ushirikiano na tume ya kuchunguza malalamiko dhidi ya mawakili, afisa mkuu mtendaji wa halmashauri hiyo Godfrey Kiptum anasema watasaidia katika uchunguzi kwa lengo la kuwashtaki mawakili wanaohusishwa na ulaghai wa malipo ya fidia.
Because we expect that advocates who are acting for particular clients should be able to inform their own clients and make sure that they know how far they are progressing with their matters.
That if they think the advocate is not handling them well, then they have a recourse to complain to the Advocates Complaint Commission and their disciplinary tribunal, which will then handle those matters and dispose it appropriately.
Hatimaye makundi mawili ya kijamii katika kaunti za Kajiado na Nairobi sasa yatatoa mafunzo ya kidijitali kwa wanafunzi kwa hisani ya mpango unaofadhiliwa na kampuni ya LG Electronics. Mradi huo utatekelezwa katika shule za msingi za Intinyika katika kaunti ya Kajiado na Huruma katika kaunti ya Nairobi ambazo zimepokea ufadhili wa shilingi milioni 1 kila moja kufanikisha mradi huo.
We are supporting the school of these solar electric systems and the water tanks and some computers and then kids' school books.
Let us work together, we partner together to develop our communities and to make lives better for the enrichment of everyone in the community.
Makundi hayo mawili yaliibuka washindi kwenye mashindano ya kila mwaka ya kutambua manufaa ya makundi kama hayo katika jamii. Trevor Ngendo, Darubini.